Si nini ninakufanya shwali?
Nini wewe inakusumbua?
No, ni nini umeandika ati minus 450? Mimi sina teni.
Nani amesema hii ni minus?
Hii ni minus, shika uandike.
Mimi siandikangi na right.
Let, oh, na mimi utaniandika na in left ni nuksi. Andika hapa, eka arrow, eka ifo, ifo. Hey.
Ah, hebu.
Ni nini hizo? Na msome hapa, hii ni nini? Hii si nkanya hii. Tuko mpoka. Kwa hii chama mimi ndio macho. Bila mimi hawaoni mbele.
Yangu ni very simple. Aura for aura. Ukiniletea na kurudishia.
Nionyeshe ni tajiri mgani hana madeni. I'm not broke. I'm just financially creative.
Mambo yangu si mob. Mi bora niko zone. Mengi sumu.
Ni ukweli marriage hubamba mafala, lakini yangu na Onesmus inanibamba.
Tuendelee, achaneni na yeye. So, as per our books vile mmeona, we're not doing well. Kama tunataka kufika 60% of our target this year, then tumeanza vibaya. I understand times are hard. Lakini ukitaka pesa ya miujiza ile ina double haraka haraka, endeni wash wash ama mwingi serikali. The more you give, the more you get.
Unajua ufani simoni vizuri. Hawa wasichana wa Nairobi, ogopa. Mimi kitu naweza kusema, kila mtu atoe pesa kwa kadri ya uwezo wake. Sio kila mtu amesponyoiwa hii Nairobi.
Awinja.
Nini? Nini? Nimeongea mimi? Unaona vile mtu anatafutangwa mdomo? Nimeongea mimi? Wewe, na nilijua hizi macho zako zinakuanga na kitu. Mimi niliwaambia mniweke treasurer. Sasa ona.
I think ni matters na how we contribute, si ndio?
Na mimi sielewi vile kama wewe ungekuwa treasurer, hiyo pesa ingeongezekaje? Mimi siwezi rudi kwa Onesmus nimwambie ati aniongeze pesa. Siwezi.
Kwa hivyo saa hii umekuwa women rep wa hii chama, si ndio? Enyewe mapenzi kisungusungu.
Agatha, utaambia Onesmus kuna kitu inaitwa inflation.
Ona sasa. Mnafukuza watu kwa chama ndio Onesmus abebege mzigo. Mimi naona turudishe wale watu tulifukuza.
Na timi ndio muku wa jaba.
Chama sio tu kujaza watu. We need to specify basi. Watu wata contribute.
FYI, kuna watu wengi sana wanataka kujoin hii chama by the way.
Ai, na si itakuwa kazi mingi. Tutajuaje wale wako siasa?
Wasiokuwa walevi, wasapasi, waongo na wakukopakopa.
Wasiovaa makamisi, wabaradhuli na wenye roho chafu.
Wako wakupenda Mungu.
Guys, mna lose focus. I thought point ni to target. Ni nini mbaya?
Ama tunaweza fanya auditions hivi.
Auditions. Kwani tunatafuta wasanii? Lugha angesema ni interview. Sisi kitu tunafanya ni interview. Audition ya watu wachekeshaji, watu wa fiocha fiocha na vitu kama hizo. Hapana auditions. Sisi ni watu wa interview.
We, jaba inafanya kazi yake. So naona tukitafuta msee wa graphic designer tutengeneze posters. Alafu naona tukienda below and above the line tuweke kwa socials.
Mosiri tulia hapo. Hapa hakuna kwenda below, ni above and above tukiendanga, sawa? In fact, twendeni tukapandike na tukirundika maposta kila mahali. Ungana na chama yetu, ungana na chama yetu. Tunaenda kwa ujasiri, maringo na maendeleo. Power. Sisi hatutaki power. Tuko na yetu. Tutafuteni auja.
Kwa hizi posts za stima?
Ta.
Swali ni tukibandika hizi posta zetu karibu na hizo posta za waganga, haitaleta nuks kwa chama? Pili, hizo auditions zinafanywa wapi? Na haki I hope si hapa. Kwa sababu si kwa ubaya, naona ni kama watu watakuwa wengi.
Alafu watu tunatafuta wakuje waone hizi vitambaa za Awinja, watakuwa confused. Hapo kwa waganga mimi sioni shida tukiweka poster zetu next to waganga.
Bani unasema nini? Yaani unataka kuniambia hauamini uganga na ni kitu real wewe?
Waganga ni watu kama sisi, wana hustle tu vile sisi tuna hustle. Sawa sawa.
Bani kwa nini uheshimu Biblia wewe?
Na wewe mbona uheshimu hustle ya waganga?
Nini nakuanga mbaya na wewe lakini Bani?
Mimi nasema tuweke posta kwenye tunaweka waganga, shauri yao, hao wana kazi yetu. Ai, me don't believe in hizo vitu za uganga, sijui kuibia na nyota.
Eh? Kila mtu kwa hii dunia anaibia na nyota. Ukipata nyota ya mtu vuka nayo, iko nini? But anyway, hapa kwa Awinja nayo ukileta mtu hata so mbili haizi kuwa anaweza toa. As long as information imeenda. Nani sasa anaroga information? For the venue tuta need place inakaa pesa.
Hiyo haina shida, tutapata. Mi naona kwanza tuicreate event TikTok, tuone ni watu ngapi watatujoin online.
So unaona tunaweza anza hivi, tutafute hapa kwanza poster yenye tuna poster moja.
Okay.
So example za poster zinakaa hivi. Kuna hiyo.
Unaweza kutumia AI.
AI.
Mnaona ni kama watu watakuja kweli?
Labda wanyama. Acha wasiwasi, of course watu watakuja.
Watakuja.
Hatuwezi kufanya hii kazi yote na watu wakose kukuja.
Watakaa.
Ah, but mi naona ungeacha Masi aweke, ona wewe umeweka kombo.
Jua ufiki.
Chuye ndo atafikia. Sitakuwa hapa. Usiende mahali chama haijaisha. We are back like we never left with Odoo. Unakumbuka Odoo? Okay, kwa wale wageni, umesikia Odoo? Ile software inarahisisha na kukuza biashara yako. Inaonekana biashara mingi hapa Kenya zinatumia Odoo. And that is why Odoo wameamua kutuletea their global experience hapa Afrika kwa mara ya kwanza. Nataka nikaribishe wanabiashara wote kwenye Odoo experience ya 2 days. Naam, ni mkutano wa mwaka wa Odoo, yani Annual Global Conference, mahali ambapo community yote ya watumizi wa Odoo wanaungana pamoja. Yani wanabiashara wote ambao wanatumia Odoo, yani from developers hadi kwa wale ambao ni wanafunzi. Unajua kawaida hii sherehe inafanyikanga kule Brussels, Ubelgiji, yani Belgium. Lakini for once Brussels is coming to Nairobi, Kenya. Ai, woo! Hii itakuwa mbaya, itakuwa mwejeje. Yani siku mbili zote za wanabiashara na teknolojia. Sijui nianze kuelezea aje. Okay, mnakumbuka 2010 kombe la dunia ile kubwa ilikuwa South Africa. Vile watu walikuwa wamechangamka, wamesisimkwa pa. Sasa hii itakuwa vivyo hivyo, lakini sasa msisimuko wa teknolojia za biashara. Mama yangu, mama yangu. Ungana nasi uje utambue vitu mupya mupya, yani mitambo zimedesigniwa specifically for your business. Alright? So do not perish because of lack of knowledge. You know, knowledge is power. Na kule kutakuwa na watu wa power, ma partners, ma CEO na pia ma clients wa power. So kuja unetwork na utajifunza mingi. So ukitaka kujiunga na mimi, kwa sababu I mean pia mimi lazima nikuwepo. Get your premium pass for only $115. I mean, tuna deal na madola as you can see. Yeah? Na utapata 2-day access ya hiyo mambo yote to catering, yani mankuli. Kwanza mimi hiyo ndo inanipeleka kwa sana, na after party. So pia kuna CEO pass ambapo ni exclusive, yani itakuwa mpaka na private lunch ya ma CEO. Oh, utatoa wapi? Na imagine pia tutakuwa na masterclass. Yani hii inazungumzia mambo ya kindani, ya mambo ya vile industries katika utaalamu tofauti tofauti za biashara. You know, all work and no play makes Jackie a dull girl. See what I did there? Anywho, kutakuwa na after party pale Mass House na performances from our own, yani kutoka papa hapa, live performances kutoka kwa wasanii kama Bensoul Suda. Nasikia pia atakuwepo. Na unajua ikikuja kwa sherehe, Wakenya nao hatupatishingi. Woi, stori zetu zinajulikana. Nakwambia hii ni ya kukata na shoka. Odoo experience kwa mara ya kwanza hapa Afrika. Hii si ya kukosa hii. Oh, jichukulie tiketi yako kwa sababu mapema ndio best. Kwa hivyo ingia kwa hiyo link sahi sahi, jichukulie tiketi yako na utafurahi nafasi ya mapema. Sunday.
Mimi ndo wa kwanza kufika, kawaida yangu. Nikaona acha nipange pange.
Wa? Hii ndio setup. Akwapo wezei? Hii setup haikai do. Guy, kuna kaaje? Sijamaliza hata kustajabu setup. Pesa imeingia. Sasa nini umevaa?
Nani wanaingia? Anakaa pesa hata kama.
Not today, Satani. Hii nguo kazi yake sio kuattract wifu.
Alafu va hivyo na una kitu.
Na petewe, hii mapesa ni ya ukweli. Matola tola bills.
Pole Miss Moneybag.
Tuta attract pesa na hizo manguo Fanis wamevaa ama na wenzake. Umeona vile mimi nimevaa? That is mula.
Aki leo I hope vitu zitaenda smooth. Nimecancel kupikia Onesmus mbuta. Leo ni mbuta day na vile Onesmus anaipenda.
I just hope hawa watu wamekuja wajakuja kutuwestia time hapa. Nani? Kama sio pesa ama biashara, nani tembea. Otherwise, we are excited to be here.
Iko sawa, lakini guys. Ebu imagine hivi. So kile tafanya, unaona mimi kazi yangu itakuwa kwenda huko nje kuita mmoja baada ya mwingine, sawa? Kwa sababu tuna need contain ndio hiyo sasa.
Coordination.
Alafu Masi, wewe kazi yako na hizo mimea zako itakuwa wapi? Kazi yako ni kusimama kwa mlango, alafu Fanis yako ni rahisi. Unaona, tumia hizo macho zako kubwa na roho yako chafu uweze kusense wenzako wenye kama wewe ndio tunawafukuza na mapema. Sijui mnaona aje guys.
Si lazima utupange. Tunaweza kaa sisi wote hapa na tujudge. Tukitaka kuita mtu next, tutasema tu next na mtu akuje, usitupange. Kwani yeye ndio Sifuna? Sisi wote tunakaa pamoja.
Lakini Fanis, leo ni siku yetu kubwa, ni kama harusi ya hii chama. Mbona ukuwe na roho mbaya? Hata ukisema hizo vitu unaona mpaka mishipa zinatokea huku shwali. Sasa kitu tutafanya Fanis, hivyo tu ndo tunataka tu ordination, hakuna kitu kingine.
Kitu tunataka kwa hii chama ni kupata watu wataifanya igrow.
Lakini Agatha, sisi wote tunajua tumekuja kwa hii chama kufanya nini? Sikutafuta mtu atasaidia hii chama. Sasa mbona unatukumbusha ni kama sisi ni watoto shwali? Fanis, hebu angalia.
Na hii siku itaisha kweli?
Si ati ni mbaya, lakini hata wewe iangalie hivi kosa.
Saseni, we si mimi ni jam. Otherwise, I hope sijamiss kitu.
Fanis, unatafuta?
Words.
Nini?
Haya. Huyu unaona tuna tabia zake, unanipata?
Aki bado watu wangapi?
Ama tuwaite tuwakague tu na macho. Hii mambo ya one by one tutaishia hapa.
Fani. Surely wewe ni mtu wa kutumia example ya macho. Hiyo si ni kunitafuta maneno. You of all people surely. Eh?
Awinja.
Ah.
Sina time yako.
Guys, lunchtime imefika.
Hata 40 minutes hazijaisha. Tulianza 9:30, sasa ni 11:40.
Masi, unajua uko na booster.
No, guys, kitu sasa kwa hii chama mnafanya nyinyi ni wasembe. Hiyo usembe tutoe. Tutoe usembe tufanye kitu imetuleta hapa sawa sawa. Are we together? So kitu tutafanya. Angalau tuite wengine kama wawili watatu tuwasikize kabla tujende hiyo break ya chai, okay? Twende kasi. Next! Next. Changamka tena wasiwapate mumelala hapa. Changamka, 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 kunywa maji, do something. Oka uso, toa makeup, labda inafanya uso inakuwa mzito. Next.
Okay.
Alright, karibu sana lady in red, karibu sana. Naam, unaweza kusimama hapa ndo wenzangu wakuone vizuri sana.
As you all know, I'm a banker.
We don't know but carry on.
So with my knowledge in banking and expertise, I will be able to make more money for you. And I will also bring great ideas.
Okay.
Tumepata banka finally. Najiona mimi na Onesmus kwa nyumba yetu.
Don't call us, we will call you, okay? So you can cham cabbage, carrot cabbage ukiendanga. Thank you very much, madam.
Asante.
Asante.
Oh. Wow. Huyu atatuipia chama. Huyu tawe. Tawe ndakusura. Hata si mambo na kutulia. Okay, tuambiane ukweli. Hawa watu wa rusungu mingi. Mimi tawe bwana. Watatupatilishia serikali siku moja.
Awinja tulia aki.
Me I think we really need that banker. Mi naona tumchague.
Hata akuja atu guide.
Mimi nimesema tawe, no.
Okay, basi tu vote. Nani wanamtaka?
Sawa, tu vote.
Mimi namchagua.
Hata mimi.
Wengi wape.
Banis.
Mi simtaki.
Yeah, it's a tawe, bruv.
Awinja on point. Ogopa watu flashy na wajuaji. Already kwanza tuko na attention seeker moja.
Na sasa tunafanya hapa nini surely? Wacha tuone tukuache huyo, tutapata nani?
Excuse me guys. I am oppressed.
Oppressed?
Hey. Hey.
Na si Awinja ameishi.
Ya, kanaingia vizuri. Mtu anafunganga ama anaacha hivyo. Sasa nifunge. Ni vizuri kuenjoy unajua. Mama tulibebanisha tukasahau na maisha yetu. We still have a life. Yo. Was a red days. Ni aje? You looking wonderful. Asante. Yeah. Ai, sweetie. Ni shida unaficha ndani ya macho. Unanionea 18. On the stage is Magere actress. Yeah, lady to present you with. Yeah. Nilikuwa nafanya
So about chama.
Chama 100% kama ni contribution. Na kagonga mia mia na ziekelea zote. Shida ni moja tu.
Huu ni one time.
Liquid cash cash, eh? Vitu napenda.
Tumepata mtu sisi wote tunakubaliana.
Yes, welcome. Yes, welcome.
Mimi sijui shida ya watu wafupi ni gani surely. Kwa sababu kusema kweli unaona vile mko hapa, nyinyi hamuna shida, hamuna kasoro yoyote kabisa. Lakini yako kama mwanamke kamekaa hapo, kamejaa hasira. Sio huyo mwingine ako kando yake, huyo hata ana shida. Si unaona ako jaba yake hata hawaoni, lakini ako kabaya kabisa. Mpaka nashindwa shida iko wapi. But msijali, mimi niko na chama yangu. Sawa sawa. Naanzisha chama yangu. Si mumeacha namba zenyu? Nitawahala msikuwe na wasiwasi, sawa? Nitawapikia mmoja baada ya mwingine.
Lakini nikuulize wewe, kwani mnachuana na huyo msichana?
Mimi simjui.
Na nakuuliza nini? Kwa sababu mimi nimejaribu kukutetea. Wanasema ati oh, rusungu yako hao watu wa bank watakuja hapa wabadilishe serikali, nashindwa. Imetokea wapi? Kwani mnachuana, labda mnaulizana jambo?
Na sasa mimi shida yangu ilikuwa gani?
Ati?
Shida yangu ilikuwa gani?
Shida yako hata sasa inaniumiza roho kabisa, because najiuliza mbona mwanamke afanyie mwanamke mwingine kitu kama hiyo shuali. Unamkataza kuingia kwa chama ati kwa sababu anasema dhamira yake na dhamira yako haipatani, yani roho zenyu hazisikizani. Na kando na hiyo ile imenitunga roho kabisa. Anasema ati hawezi kubali akue kwa hii chama kwa sababu ya nywele yako. Niko why?
Ati juu ya nywele.
Sasa ni nyoya ama?
Imagine, ndio unashinda unyime mtu kuingia chama kwa sababu ya nywele because of why? Lakini wacha nifanye hivi, wacha nirudi. Acha nirudi kazi kwa sababu wanaweza kunifuta. Wanakuanga mimi kwanza wananisikilianga wivu, nashindwa kwani niliwakosea nini juali? Tuko pamoja. Haya, nimesema line moja baada ya mwingine, sawa? Vile tumeongea. Mmoja baada ya mwingine.
Nashawa. Niko. Yeah. Nakibishananga na watu.
It's a yes for me.
Ah, hata mimi it's a yes.
Me too. Ate the Lord has done it finally. Finally, finally. Oh yeah, the Lord has done it. Oh yeah. Finally. Finally. Aya.
This is unbelievable.
Huyu my favorite. Huyu sasa naweza kuishi naye. Favorite wangu kabisa.
Wewe na wewe umekuwa wapi?
Wewe huwezi kuelewa. Wewe unajua wewe ni mtu disorders. Mambo ya kupanga kazi uwezani nayo.
Aki si twende lunch basi.
Eh?
Hi, we are on a break.
Usikii tunasema tuko na break kidogo? Ni nini? Awinja, si ufanye kazi yako?
I like she. Ah, huyu usimwambie.
Hakuna, by the way, huyu for me it's a no. Hii chama haitaki kiburi kama hii. Eh. Ui. Si sorry.
Lakini ile moto inangoja watu wengine. Juu ya kiherehere tu.
Excuse me, we on a break. No, it's a no for me. Huyu asikisi maneno. Hivyo. Hivyo ndio watu watafukuza Yesu akikuja. Labda huyo msichana alikuwa Yesu. Si walisema Yesu atakuja kama mwizi.
Mungu atusamee. Oi. Karibu. Asante. Si huyu naye si ni direct. Kwa sababu kama kwa hapa inamaanisha anaweza contribute. Na kusema kweli hapa hakuna mtu anaweza kumkataa ama kuna
Fanis.
Ongea tu na nguvu akusikii.
Bwana director, aki I am tempted. Alisikia aje kuhusu hizi auditions?
Uzuri Awinja hajapata mtu wa kusengenyana na yeye.
Chaipo.
Sasa nani atamwambia it's a yes? Aje.
Vile amefaa yesi kosa pesa. Madam. You is in this ndakas.
Inside.
Side. Inside.
Yes. Yes.
Mako, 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 mako. We. Hey, wonders shall end.
Kanairo. Ogopa Nairobi. We?
We, na vile guilt karibu ni uwe.
Hey, Banis, finally.
Hebu sikuishe yote hapo.
Haki.
Haki.
Awinja, thanks kwa kutuaminia. Usitusahau.
Awinja, kwani umeambia watu nini?
Nini?
Na mbona wanatuangalia hivyo?
Sasa Fanis, mimi nitajua aje ama mnaweza kuweka macho zenyu kwa mfuko?
Mbona ule anakaa anataka kunichapa?
Mimi nitajua aje? Si waulize shua leo ni swali gani unaniuliza?
Awinja, umemwambia nini? Mbona mama anakaa kama anataka kunichapa?
Fanis, nimewambia nini wapi saa ngapi shughuli? Kwani hamniamini kwa hii kazi?
Wacha kujifanya, acha kujifanya.
Mlinituma. Ona Suena, walinituma nitoke nje ni
Awinja, lakini umewaambia nini?
Amewaambia nini?
control watu waga waingie ndani.
Nani alikutuma?
Si akina mama.
Nani alikutuma wa control?
Hapana, Bani.
Hapana, Zuhura, yaani hao watoto wataingia chama labda hakuna.
Hamnipendigi. Hamnipendigi, hawanipendigi hawa.
Hawa watu wataingia chama ushaanza kunigonganisha nao.
Ushaanza kunigonganisha na
Chama chama cha umbea, cha fitina, hakina maendeleo.
Leo lazima uambiwe ukweli. Kwenda huko.
Nilikuwa najua wewe ni nyoka, lakini sio nyoka imejaa sumu.
Hey.
Hii chama hata tuwezi recruit watu.